Bwana, jana Simba wameshusha chuma.
Yes. Jana Simba.
Simba wameshusha chuma na sisi tunategemea kushusha chuma kesho Ijumaa.
Ndio kabisa.
Kuna chuma kinashuka kesho Ijumaa.
Naam.
Ndani ya chimbo la mchezo majira ya saa 3. Lakini jana Simba ameshusha chuma kutoka pale Ivory Coast. Kijana mdogo tu ana umri wa miaka 22, anaitwa Ahoua. Ukiangalia ni kijana ambaye anaonekana na skills kubwa. Ukiachana tu na kutoa pasi za usaidizi wa magoli, lakini pia skills kubwa katika swala zima la kufunga. Sasa unajua katika sajili ambazo Simba wanazifanya kuna muda huwa zinakuwa kama zinabezwa.
Kabisa.
Na zinabezwa kwa sababu zinakuwa zina wasifu wa kutosha. Yaani kwa mfano unatumia wakati mwingi sana kuanza kumtafuta nani? Kumtafuta mchezaji kwamba huyu unajua bwana, huyu yani huyu kila msimu. Sasa yani kumshusha tu Ahoua kutoka pale Ivory Coast ambaye anatokea kwenye klabu ya Stella Abidjan.
Yes.
Stella Abidjan ya pale Ivory Coast.
Abidjan. Ndio.
Simba wana kumbukumbu nayo mbaya sana hii timu.
Yes.
Mwaka 1993 Simba iliingia fainali ya CAF Confederation ambayo ni ya sasa, zamani ilikuwa ni kombe la washindi. Pale Ivory Coast, mchezo wa finali pale Ivory Coast walitoa sare ya 0-0.
Ndio.
Hapa nyumbani walipigwa 2-0.
Ndio.
Na timu iliyowafunga ilikuwa ni Stella Abidjan.
Hawatari Stella Abidjan.
Hicho kicheko cha Shalom mmekielewa hicho?
Ni kicheko gani sasa tena?
Kwa kweli.
Kama cha kudownload?
Mimi nimecheka aliposema hao hatari. Sasa hatari tangu mwaka 1993 mpaka leo.
Yeye amefurahishwa tu na jina. Amefurahishwa tu na jina la Stella.
Sawa, tumsalimie Stella popote alipo. Kwa hiyo Stella Abidjan bwana waliwafunga Simba kwenye fainali ya mwaka 1993 na Simba wamefanikiwa kuchukua mchezaji wao leo mwaka 2024 na alisajiliwa ndani ya klabu ya Stella Abidjan, ilikuwa ni tarehe Julai 1 mwaka 2022. Kwa hiyo amedumu kwenye misimu miwili. Kwenye msimu ukiangalia pale Ghana, Stella Abidjan ni klabu ya 5. Klabu ambayo inafuatia ni Stade Abidjan.
Yes.
Kwa hiyo ASEC Mimosas ndo nafasi ya 4, Stade Abidjan nafasi ya 3. San Pedro ndo klabu ambayo inaongoza msimamo na ndo alikuwa mabingwa. Lakini kijana ambaye ametoka kwenye klabu ya tuseme ya chini, kwa mfano kama kwenye msimamo wetu wa ligi pale Tanzania tumchukue mchezaji bora atoke KMC. Unaona? Kwa hiyo yani asitoke Simba, asitoke Yanga ambao ni mabingwa, asitoke Azam ambao ndo wamefuatia, asitoke Simba ambao ni watatu, asitoke Coastal Union, ila atoke kwenye timu ambayo inashika msimamo kwenye msimamo ambao anashika nafasi ya 5. Kwa hiyo inaonekana ni kijana ambaye kusema kweli kuna kitu ambacho alikionyesha kikubwa na alipambana sana na Simba amefanikiwa kumchukua mchezaji. Lakini huo mwaka 1993 Simba alivyofungwa, niwakumbushe watu ndio Rais Mwinyi alikuwepo jukwani. Akasema Tanzania imekuwa kichwa cha mwenda wazimu baada ya Simba kufungwa nyumbani. Hayo ni mambo ya zamani kidogo, lakini
Kumbe.
Sema ukisema Mwinyi taja na la mwanzo kabisa ili mtu aelewe vizuri.
Ali Hassan mzee wetu awamu ya pili.
mzee wetu hayati mzee wetu Hassan Ali
Kwa hiyo kumbe kichwa cha mwenda wazimu ndio binafsi ndio unasema kilianzia
ndo kilianzia hapo.
Kilianzia hapo ndio.
kwenye timu ya ndio nakumbuka, nataka utukumbushe tena kwamba.
Mbona niliwaambia hapa. Timu itaje wewe.
Sasa bwana, mimi ngoja niishie hapo maana yake hapa.